Mimi naitwa Gabriel Makupa, ndio nakaa hapa hapa nyumbani kwangu.
Labda moto ulianza majira ya saa ngapi?
Moto umeanza saa 12, mtoto alikuwa anajiandaa kwenda shule. Tukaja akanipigia, "Baba, baba, kwenye chumba cha dada moto unawaka." Kwa ndo mimi nikaamka giki kama hivyo unavyoniona hivi. Kwa nikaanza kupambana kuzima moto. Baada ya kuzima moto huko tunatafuta fire, kwa baadaye moto ukawa mkubwa, kwa ukatuzidi. Kwa lakini fire amefika, yani moto umeenda haraka sana. Ndio ilikuwa hamna, yani hamna jinsi ya kuzuia.
Na vitu ambavyo vimeteketea labda ambavyo umeweza kuvitambua?
Asini, si unaona hamna kitu kime yani hata nguo mimi sina. Ni nguo hizi, yani hizi ndio nguo zangu. Kwa hiyo inabidi kuanza, hata nilikuwa mtu kanipa ni malapa. Yani kwa pekua nakimbia. Kwa hiyo yani sijatoa chochote. Yeah.
Labda unaweza kutuambia hali ilikuwa, mazingira yalikuwaje muda huo moto umeanza mpaka ukimbizana mpaka kupiga simu fire mpaka kuanza kuokoa?
Kweli, yeah. Na kwa sababu nilivyoambiwa moto umekuja, nilivyoangalia haraka haraka nikajua naweza kuuzima. Sababu mimi na maji na pressure pump kila kitu. Kwa hiyo nikaanza nje kuwasha pump, kuanza kumwagia maji. Kwa hiyo nikaona haitoshi, narudi na ndoo. Ili nimeondoka kurudi nikakuta moto umebadilika, umeshashika kila sehemu. Kwa baadaye ndio ukaja yani kama kitu kalipuka ikapiga nani, yani tuseme nini, ile moshi na ile joto ile. Maana nilikuwa niingie sasa ndani hata nikachukue simu ili labda nipige, nikashindwa tena kuingia ndani. Kwa hiyo basi ikabidi tu kwetu magari yasiungue.
Kwa moto ulishika kasi mpaka ukafika nje.
Yes, umefika kasi mpaka ukashika nje. Yaani kipindi cha kama dakika 5. Yaani moto ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana.
Na magari kuna ambalo limedhurika au?
Ndio ile hapa kidogo limepata, mengine tulifanikiwa kuyarudisha nyuma. Sema na funguo zilikuwa ndani nini nini, kwa hiyo ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo ndo ikabidi kuzirudisha nyuma kwa kusukuma. Yeah.
Nimeona ulibakiwa na shilingi 50.
Yani ndio nasema yani hiyo misali nilikuta na shilingi 50. Nikasema basi hii ndio naanza nayo sasa tena ku rebuild. Mimi naonaga kitu ni challenge, ama as long niko hai hakuna kitachoshindikana. Yeah.
Pole sana.
Asante, asante.
Kwa majina naitwa Inspector Saleh Mohamed. Tukio hili limetokea majira ya saa 12. Taarifa zimetufikia majira kama kwenye saa moja moja hivi kasoro, kwenye saa 1 kasoro dakika 5. Tunashukuru kwenye saa 1 na dakika 2 tukawa tumeshafika hapa eneo la tukio, lakini tulikuta hapa tayari moto umesha sambaa nyumba nzima. Kwa hiyo ndo tumepambana pambana ili usiendelee kusambaa kutoka kuelekea maeneo mengine kwenye nyumba nyingine, pamoja na kama hivi mnavyoona vyombo vya usafiri.
Kuna vitu ambavyo labda vimeweza kuokolewa?
Vitu vilivyookolewa ni kama magari mnayoyaona hapa.
Na labda mpaka sasa hivi kama jeshi la zimamoto na uokoaji mmebahatika kujua au kufahamu chanzo cha moto ni nini?
Chanzo kwa kweli hakijafahamika, uchunguzi unaendelea. Wito wetu kama jeshi la zimamoto na uokoaji, pindi inapotokea majanga kama haya, wakati unavyopambana, basi ni vyema huku wanapambana huku wanatafuta, wanafanya mawasiliano na jeshi la zimamoto na uokoaji. Namba yetu ni 114. Hiyo itapendeza zaidi. Lakini ukisema unapambana mpaka ukiona moto umekushinda ndio uanze kuwatafuta wazimamoto, hali kweli kidogo inakuwa ni changamoto.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.